Wameripoti kumwachia ama yani kuruhusu timu yote ambayo itamtaka imchukue golikipa wao
Huenda kuja kumwachia labda itakuwa ni dirisha dogo, ila sioni kwa sasa hivi Manchester United kumwachia Onana.
kama akifanikiwa kuondoka ndani ya Man U ni ligi ya Saudi Arabia.
Hakuna uwezi sema kwamba natoka Ulaya naenda Uarabuni kwamba naenda kutafuta ushindani. Mnaangalia wengi ambao wanatoka Ulaya wanaenda kule, wakifika kule shughuli zao zinaisha.
Ni kukaribisha tena mwanamichezo mwenzangu ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap ya FGTV. Mimi ni Neema Kayugwa, kama ilivyo kawaida nipo na Captain Joakim Musha ambaye atakupitisha kwenye taarifa ambazo wewe unahitaji kuzifahamu kiundani zaidi. Katika upande wa kimataifa leo tunaenda kuiangazia klabu ya Manchester United ambayo imeripoti kuwa tayari kumwachia golikipa wao Andre Onana ambaye ana dili la kwenda Saudi Arabia, ambapo kwenye ligi hiyo wa mastaa wengi wamekuwa wakienda. Je, ni sahihi kwa Onana kwenda katika klabu moja ya vilabu ambapo vinashiriki ligi kuu ya Saudi Arabia? Salia nasi ndani ya FGTV, tunarudi muda si mrefu. Moja ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi sana duniani, hata kama haifanyi vizuri sasa hivi hapana Mushi.
Zamani, zamani. Wengi wamehama, wengi wamekuwa City. Yaani wale wameona bora tuhamie tu Man City kwa sababu haya maumivu hayavumiliki.
Lakini kwa wale ambao wamebaki bado inaendelea kuwa na ushawishi kwenye upande wa dunia nzima, licha ya kuto kufanya vizuri, miaka nenda rudi, bado vikombe kwao imekuwa ni chungu.
Sahihi. Sahihi.
Wameripoti kumwachia ama yani kuruhusu timu yote ambayo itamtaka imchukue golikipa wao Mkameruni huyu Mwafrika aende atakapotaka, lakini dili ambalo linasemekana ni moja ya timu ambazo zinashiriki ligi ya Saudi Arabia, ambayo moja ya ligi ambayo inapeleka mastaa wengi ambao tayari wameshafanya vizuri kwenye bara la Ulaya.
Yeah.
Kwa upande wa Onana nimeshangaa kidogo kuondoka ndani ya Man U kwa sababu amekuwa ni moja ya golikipa mzuri. Kwako unalionaje kama akiondoka na akikamilisha hilo dili lake?
Swala la kusema Onana anaondoka ndani ya Manchester United kwa sasa hivi mimi sioni. Kwa maana ipi? Dirisha limeshafungwa na kutaka kuangalia Manchester golikipa ambaye yupo hadi sasa hivi ni Bayindir, bado bwana mdogo na yupo kwenye kujifunza, na unajua age ya kujifunza ni age ambayo ina makosa mengi, na tukumbuke Manchester United walikuwa wanahusishwa ama wao wenyewe walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanamhitaji golikipa wa Aston Villa Emil Martinez, lakini ni hivi jana tu klabu ya Aston Villa wametoka hadharani na kusema kwamba Manchester United ni waongo, hawajai kupeleka ofa yoyote. Kwa hiyo hii pia inaleta mashaka kwamba Onana anaondoka, haya nani replacement lake? Hakuna. Kwa hiyo mimi naona Onana akiendelea kusalia ndani ya Manchester United, huenda kuja kumwachia labda itakuwa ni dirisha dogo, ila sioni kwa sasa hivi Manchester United kumwachia Onana.
Huoni kwa hilo. Na ikitokea sasa tuseme mfano kwenye hilo dirisha dogo ambalo tunaliongelea litakuja, kwa sababu ukiangalia sasa hivi madirisha mengi ya usajili yamefungwa, ligi zimeshaanza.
Sahihi.
Kwa upande wa Onana ambaye alikuwa na Man U kwa kipindi kirefu, tumeona japokuwa timu haifanyi vizuri, inashiriki ligi kuu ya Uingereza, lakini makombe yamekuwa kwao ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ameonyesha ubora mkubwa hata akiwa na timu ya taifa ya Cameroon ya Afrika hapa pia umeona. Sasa tuongelee kwa upande wa Man U, je, akiondoka ndiyo, lakini pia umeona golikipa wa Aston Villa umeongelea kwamba wamekanusha taarifa za kuchukuliwa ama kutakwa na Man U. Nani atakuja kuwa mbadala wa Onana pale kwenye upande wa golikipa?
Kwanza Manchester United tunabidi tukubali wana shida. Yaani wana shida ndani ya uongozi kwa sababu gani? Onana sio golikipa mbaya. Tukumbuke huyu huyu Onana wakati anatoka Ajax anaenda Inter Milan alikuwa ni golikipa bora duniani tunavyozungumzia. Ametoka International Milan alopeleka hadi finali tukumbuke ya UEFA Champions League. Kwa hiyo sio golikipa mbaya. Kwa nini alivyokuja Manchester United kila kitu kimebadilika? Kwa hiyo Manchester United kuna kitu cha kujifunza na sio Onana tu. Angalia wachezaji wengi ambao wanakopa Manchester United wakishavaa tu jezi za Manchester United, yani kila kitu kinabadilika. Leo hii tuna Mbeumo, tuna Matheus Cunha, lakini hawa wametoka kwenye Vilabu vyao wakiwa ni wachezaji bora, lakini ndani ya Manchester United wanaonekana ni wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo hata akiondoka Onana, akija golikipa mwingine, bado kama matatizo hawatawamaliza viongozi wa Manchester United, bado Manchester United itakuwa ina shida. Sijui unanielewa. Alikuwepo David De Gea, aliondoka, kila mtu roho yake ilimuuma. Kwa nini aliondoka David De Gea? Hakuna aliyejua, lakini ukirudi kwenye uongozi wao wanaweza kuwa ndio sababu. Kwa hiyo Manchester United shida sio kwa magolikipa, shida sio kwa wachezaji, shida ipo kwenye uongozi.
Shida iko kwenye uongozi.
Naam.
Moja ya tuseme ligi ambayo anatajwa kwenda kama akifanikiwa kuondoka ndani ya Man U ni ligi ya Saudi Arabia. Moja ya ligi ambazo zinakusanya mastaa wengi sana. Umeona?
Naam.
Tunamuona Ronaldo yupo huko, lakini moja ya mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa, umeona akiwa na timu yake ya Al Nassr mpaka sasa hivi.
Yeah. Sahihi.
Sasa je, natamani yani muone kwenye moja hivyo vilabu kati ya Al Nassr ama Al Hilal.
Naam.
Kuna klabu ama timu nyingine ambayo upande wa Saudi Arabia unamuona kama Onana anaweza akaenda kufanya makubwa kama ambavyo anafanya na Man U, japo timu yake haifanyi vizuri? Timu gani ambayo unaiona kama anafanikiwa ama ana uhitaji sana wa kwenda Saudi?
Mimi namuona ndani ya Ittihad. Kwa maana gani? Ittihad ni klabu ambayo imebeba mastaa wengi, na tukumbuke Edouard Mendy ambaye ni golikipa, naye alikuwa ni golikipa ambaye anaimbwa Afrika, ni Msenegali na yupo kule Uarabuni. Kwa hiyo na aliondoka Chelsea, hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani Edouard Mendy aondoke, lakini kutokana na nguvu ya hela, kutokana huwezi sema kwanza ligi ya Uarabuni kule ina power sana, ila watu wengi wanaangalia maslahi na kutaka kuangalia mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mfupi, watu wanaenda kule kutengeneza maisha ya. Kwa hiyo Onana, klabu yote ambayo ataenda, sidhani kama wanaweza kumpa hela ndogo. Kitachompeleka kule Onana ni pesa.
Kinachompeleka ni pesa, lakini sio ushindani.
Sahihi. Sio ushindani. Hakuna, uwezi sema kwamba natoka Ulaya naenda Uarabuni kwamba naenda kutafuta ushindani. Naangalia wengi ambao wanatoka Ulaya wanaenda kule, wakifika kule shughuli zao zinaisha. CR7 tunamuimba kwa sababu tunamjua ni mchezaji bora wa dunia. Yep.
Mchezaji bora wa dunia.
Yeah.
Kwa Onana mi nadhani ni asalie ndani ya Man U. Unajua kwa sababu gani? Project ambayo wanayo Man U sasa hivi na kocha Ruben Amorim ni kubwa. Naona aliona hilo.
Wewe unaweza kuwa unataka kubaki ila wenye timu hawakutaki. Sasa hapo unafanyaje? Yaani kikubwa angalie changamoto nyingine Onana, kwa sababu anaweza akatoka Manchester United akaenda klabu nyingine akawa sio Onana yule wa Manchester United. Kwa maana gani? Mimi naamini Onana bado ana kitu cha ziada kwenye mikono yake, bado ana kitu cha ziada cha kufanya na kuonyesha ulimwengu kwamba yeye ni nani. Huenda timu ndio inamwangusha, sio yeye, kwa sababu nimekutolea mfano, anatoka Ajax anakwenda International Milan, alikuwa ni golikipa mzuri na alikuwa anaimbwa Afrika, anaimbwa Ulaya. Sasa ghafla tukaja Manchester United amekuwa na matatizo. Kwa hiyo mimi siamini kama Onana ni mchezaji mbovu, ila naamini kuna shida ndani ya Manchester United.
Kwa hiyo aendelee kusalia.
Unaweza, ndio maana nimekwambia anaweza akatamani kuendelea kubaki, lakini wenye timu hawamtaki. Kwa hiyo naye pia angalie, je, hawa wanatamani mimi nibaki?
Wenzio hamtaki. Sawa.
Kama wanatamani mimi nibaki, inabidi aondoke aende sehemu nyingine, afu pia awaonyeshe. Yep.
Sawa, hatuna la ziada ndani ya Sport Recap. Hapa ulikuwa ni upande wa kimataifa zaidi. Tumemwangazia Onana ambaye klabu ya Man U iko tayari kumwachia aende kwenye moja ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Saudi Arabia. Wamesema wenyewe wako tayari kumruhusu. Je, kwa Onana, je, itakuwa ni rahisi kuondoka ndani ya Man U kutokana na vitu ambavyo kavifanya, lakini kuishi muda mrefu kwenye hiyo klabu? Tunatamatisha hivyo, endelea kufuatilia FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Captain Joakim Mushi ambaye kupitisha kwenye taarifa ya Onana na kakuchambulia kiundani zaidi. Tukutane wakati mwingine hapa hapa FGA TV.